The classics.
Shout out to all my Swahili Culture Channel fans who are listening right now, and I welcome you to today's topic. Where did Swahili come from? Oh, did you know that? Did you know that? Oh, if you have an answer, please share in the comments below. Oh, where did Swahili come from? Today we have a special guest, a professor of Swahili, and I would like you to learn a little bit more than you know, than you think you know about Swahili. Welcome aboard to Swahili Culture Channel fan.
Hold the classics.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Hold the classics.
Ninakula pineapple.
ሰላም ነሽ? ደህና ነህ? ደህና ነሽ?
Told you that Bakiga have a good smile.
Desculpe pelo meu pobre sotaque português. Se combinamos, podemos dizer:
Gosto de fotografar. Não é eu gosto de fotografia.
Welcome aboard to Swahili Culture Channel fan.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo tutazungumza kuhusu Kiswahili kilitoka wapi.
Não eu gosto de fotografia, eu acho que você falou, mas é eu gosto de fotografar.
Eu amo muito português e prometo que vou melhorar seu inglês também.
O resto eu gosto de velejar, eu gosto de cozinhar, eu gosto de ler. Está perfeito.
Nadharia ya pili wanasema kwamba Kiswahili ni Krioli ama inaitwa Pidgin, I think ndio inavyotamkwa.
Why do you Ugandans tie up fish in front of cars, in front of the car?
It's for preservation, my dear.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Olá, posso dizer que não sou muito fluente em falar português e gostaria que você me ajudasse. Obrigado.
Oi, Od. Não sei se você vai me entender, mas ficou muito bom.
Hold the classics.
And if you still don't know how to speak Swahili, what are you doing?
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Cha mlevi huliwa na mgema, chana chema huvikwa pete. Chovya chovya yamaliza buyu la asali. Chombo cha kuzama hakina usukani. Dalili ya mvua ni mawingu.
Hold the classics.
Oi, tudo bem? Eu estou bem, e você, como está?
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Muchas gracias por responder. Aprendí español por mi cuenta, pero ahora con su ayuda mejoraré más.
Hola, buenas noches, amigo, ¿cómo estás? Me da mucho gusto escucharte y decirte que tu español está muy bien. Te entendí perfectamente lo que me dijiste que eran tus pasatiempos y lo dijiste muy bien.
Hold the classics.
Why do you Ugandans tie up fish in front of cars, in front of the car? Like someone drives all the way from, let's say, one part of the country to another part of the country. Like, let me guess, like from Bushenyi to Kampala with a fish. Not even one, like more than 20. Tied up in front, even blocking the number plate. Is that swag or because it's nowhere else in the world? I think it's only valid in Uganda. Anyway, share with me your thoughts. Share with me your thoughts.
It's for preservation, my dear. Cheap, cheap preservation. As you're driving, it's getting all the fresh air and everything. Yeah. So it's preserving. By the time you reach where you're supposed to be, it will still be fresh.
About the fish in Uganda in the front of cars. I would say it's a preservative measure taken because when the car is on the road, there is air coming in and it's kind of cold. So I think it's a way of preserving the fish, not to put it in the car to heat up so that at least by the time you get to your destination, by the way, the fish is still fresh. So that is why it is done that way. It's not swag or anything, but it's just a preservative measure.
And if you still don't know how to speak Swahili, what are you doing?
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Oh yes, you say you know Swahili. Okay, how many Swahili proverbs can you answer? All right, how many Swahili proverbs do you know? How many of these Swahili proverbs do you know? Challenge me, tell me the meaning. Challenge me and tell me the meaning of the Swahili proverbs below. Akili nyingi huondoa maarifa. Asiyekubali kushindwa si mshindaji. Atangaye na jua hujua. Asiyekuwapo na lake halipo. Avumaye baharini papa kumbe wengi wapo. Baniani mbaya kiatu chake dawa. Bendera hufuata upepo. Cha mlevi huliwa na mgema. Chanda chema huvikwa pete. Chovya chovya yamaliza buyu la asali. Chombo cha kuzama hakina usukani. Dalili ya mvua ni mawingu. Damu nzito kuliko maji. Dawa ya moto ni moto.
Dua la kuku halimpati mwewe.
Broadcasting live worldwide. All day.
Once again, welcome to Swahili Culture Channel, where we learn more about Swahili and how it was intensely urban and dominated by street structure. Interesting, isn't it? Besides that, we also learn more about how Swahili was intensely urban and dominated by strict class culture. We also learn more about aspects of Swahili culture and diverse due to its many influences. Oh, Swahili cuisine has influences from Indian and Arabic cultures. Did you know that? Shout out to all my Swahili Culture Channel fans who are listening right now, and I welcome you to today's topic. Where did Swahili come from? Oh, did you know that? Did you know that? Oh, if you have an answer, please share in the comments below. Oh, where did Swahili come from? Today we have a special guest, a professor of Swahili, and I would like you to learn a little bit more than you know, than you think you know about Swahili. Welcome aboard to Swahili Culture Channel fan.
Hold the classics.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Hold the classics.
Ninakula pineapple.
ሰላም ነሽ? ደህና ነህ? ደህና ነሽ?
Told you that Bakiga have a good smile.
Hold the classics.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Shout out to all my Swahili Culture Channel fans who are listening right now, and I welcome you to today's topic. Where did Swahili come from? Oh, did you know that? Did you know that? Oh, if you have an answer, please share in the comments below. Oh, where did Swahili come from? Today we have a special guest, a professor of Swahili, and I would like you to learn a little bit more than you know, than you think you know about Swahili. Welcome aboard to Swahili Culture Channel fan.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo tutazungumza kuhusu Kiswahili kilitoka wapi. Naam, Profesa, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na leo tutazungumza kuhusu Kiswahili na historia yake. Kiswahili haswa kilitoka wapi na ni nani haswa ndio Mswahili au ni kina nani haswa ndio Waswahili? Kiswahili kilitoka wapi? Tafadhali.
Sasa kuhusu Kiswahili, historia ya Kiswahili ni ngumu, ila kuna nadharia kama nne hivi kama sio tano. Na nadharia ya kwanza wanasema Kiswahili ni Kikongo. Nadharia ya pili wanasema kwamba Kiswahili ni Krioli ama inaitwa Pidgin, I think ndio inavyotamkwa, ambaye ni lugha iliyoundwa na watu wawili ambayo wanaongea lugha tofauti na wakaamua kuunda lugha ambayo wataitumia, kwa sababu wote wawili wanazungumza lugha tofauti, lakini wakaamua kuunda lugha ambayo wataitumia kuwasiliana.
Haya, nadharia ya tatu wanasema kwamba ni lugha ya kuzaliana, yaani maana yake watu wawili tofauti wamezaliana. Sasa wale watoto waliowazaa ndio watoto wao, wakabidi waunde, maanake wao walikuwa watu wanazungumza lugha nyingine, kila mtu anazungumza lugha yake, ndio inaitwa nadharia lugha wazalia. Sasa hapo maelezo yake yako kwa kina zaidi. Nadharia ya nne wanasema kwamba ni Kiarabu, ililetwa na Waarabu. Hii ni nadharia ya nne. Nadharia ya tano wanasema kwamba ni Kibantu. Na katika Tanzania ni kwamba wanapo, yani katika mtihani wanaitumia hizo nani mbili, ya kwamba historia ya Kiswahili ni historia ama ile jisimu, ambaye maana yake kwamba kisayansi kimethibitishwa kwamba lugha hilo lilitokana na lugha ya Kibantu. Alafu la pili la kujibia ni kwamba sasa hilo kwamba lugha ililetwa na Waarabu, yani miaka za nyuma walipokuja hizo maeneo za pwani huko, wakakuta kwamba watu tayari wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo sasa na wao wakabidi waibandue ile Kiarabu yao waiunge na Kiswahili. Kiswahili tangu imeanza imeweza kuunganisha, nadhani ulimaanisha kwamba imewaunganisha nchi ngapi? Sasa tukiangalia nadhani ni nchi zetu za Afrika Mashariki ambayo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. The most I think kwamba hizo ndo zimeweza kuunganishwa na lugha hii, of course, isipokuwa even Burundi wanazungumza na Congo. Kwa hiyo lakini sasa hivi kwamba nadhani ndo kimethibitishwa kwenye mataifa ya Afrika kwamba wanataka sasa kuifanya kuwa lugha itakayotumika.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Thank you so much for listening, and I hope to tune in again one more time to our next episode. Subscribe, like, share, and cheers. God bless you.